Ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Yaani ni milki ya Allah, eh? Lamu ya milki hapa. Mungu anamiliki vyote, lakini haimaanishi kwamba sisi hatuna umiliki. Sisi tunao umiliki wa dhamana na amana. Tunao umiliki wa dhamana na amana. Ili koti langu jamani, usije ukaniambia nipe koti la Mungu hilo, kwa sababu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi. Tumeelewana eh? Ili koti langu, miwani yangu, teni hapa nimechukua kwa Sheikh Ramadhani yangu. Sije ukatokea huko bwana tupe hela ya Mungu hiyo. Kulikuwa na mtu mmoja anaibaiba misikitini sana, sawa? Na alikuwa anaiba kwa mtindo, watu wakiondoka anajiambia al-ibadu ibadullah wal biladu biladullah wa ana akhudhu mala Allah. Kisha anajiambia mwenyewe chukua, abakishi kitu. Sawa? Sasa tu asubuhi akija hamna saa, hamna mikrofoni, hakuna misala mizuri mizuri. Inaenda wapi hii? Kumbe yuko mtu anachukua kwa maana ni vya nani? Vya Mungu. Siku hiyo mtu mmoja akabana hivi. Sasa leo nitajua huyu mwizi jini au sasa kwa mbali akamwona mtu kalala hivi. Kumbe alikuwa design yake, watu wakiwa na swali wakaribia kutoka, yeye anatafuta hivi. Unajua ile misala ya zamani ya kujizunga hivi, anajizungurusha, wewe unaona kama majamvi, kumbe yumo mle ndani. Mkitoka mnamfungia kwa ndani, anafanya shughuli yake. Yule bwana akamuona, ah, huyu ngoja leo nione. Basi alihakikisha watu hawapo, akatoka akanambia, akajiambia almasajidu lillah wasaati lillah wa mukabbirati alaswati lillah wasiraju sirajullah. Haya, chukua. Yamechukua ndio Mungu tena. Akabeba. Alipobeba anatoka yule mtu akatoa mkwaju akamwambia wa hadha adhabullah.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamtia ya mgongo.